Zege, nashindwa kuongea. Mtoto nimemzimia kichizi, nashindwa kumwambia.
Sasa hapa muna fungu mlango kila saa nshahodisha vo. Hodi. Okay, hemu njo huku. Okay, eh. Okay, kwanza hapa leo nakuda na taarifa babu, nataka nikufikishe wewe kama mzazi.
Yaani wewe taarifa tu asubuhi yote sasa tumelala humu ndani. Eh? Wewe kaza kuweka zogo, hata taarifa gani?
Okay, usipagepage hivyo kama hogoloko sana zi baba. Kuna taarifa nzuri mimi nataka nikufikishie hapa mtoto.
Na taarifa gani? Hebu niambie maneno.
Okay, hebu kwanza tuanze tu pale kwenye kivuli pale nikakupe taarifa. Naona kukaa ndani tu kama mtoto.
Msitaki kukumbana na wewe, umesikia? Mimi sitaki kukumbazwa. Aha. Kaza kwa kelele tu humu ndani.
Ile kuna taarifa ilikuwa nataka nikufikishie, lakini kwa kidogo jana sikupata muda.
Haya, taarifa gani tena?
Okay, ehe, hilo jambo zuri. Kwanza jambo la buheri halendi kwa Ibra Chevo. Lenda pale pale kwa mwenyewe alikuwa na kofia ndogo.
Ndio.
Ushasikia kwanza?
Haha.
Ehe. Sasa mimi jana kupita pita hivi, kuna rafiki yangu mmoja akasema anataka mwanao.
Sasa wewe, ratiba ya kuwa mtu anamtaka mtu aje nyumbani. Na alipokuja meza kuna mwizi.
Okay, lakini mimi naona kama usinkubalia yule.
Ha, kwa nini tena?
Aka kwanza avuta bangi na halafu ilikuwa akojoa kitandani, na ukiacha hivyo anuka mdomo kama samaki bunju. Wanjua samaki bunju? Okay, basi ndio hivyo.
Yaani wanawake wote hajaona, anamtaka mwanangu, si ndio?
Okay, kwanza hapo hapo sikiliza, kokota kokota bero, kokota kokota bero.
Usifanye ujinga.
Ah, ngoja. Ah.